Refresh.
And of course, it's Thursday na to the throwback with one of Tanzania's best hip-hop legendary, Mfalme wa Rhymes, Afande Sele leo amestep in kwenye Refresh ya Wasafi TV. Na recently ameachia ngoma yake inayofahamika kama Katubamba. Of course, it's been a while kidogo hatujamsikia Afande Sele, lakini sio mbaya, Katubamba ndo ngoma mpya ambayo pia ameizungumzia kwa ufupi on Refresh.
Kikubwa kabisa nadhani Katubamba wengi wanaweza wakasema pengine labda nimesifia labda utendaji wa Mheshimiwa Rais na namna anavyofanya kazi kiujumla kwenye serikali yake, lakini lugha rahisi naweza kusema kwamba nimezungumza yaliyo ya kweli kuhusu yale ambayo rais anayafanya kwa serikali yake. Na nadhani sisi kama wasanii, na nasema naongea kwenye TV ya wasanii, sisi kama wasanii bila shaka tuna kila sababu pia ya kuunga mkono juhudi ambazo zinaonekana wazi zinafanywa na serikali kupitia Rais Magufuli. Lakini pia nimefanya vile makusudi ili kumtia moyo asije akaona kama idadi kubwa ya wasanii au watu wanakuwa tu wanamkosoa, kwa sababu wanasema binadamu tunaangalia sana negative kuliko zile positive. Ina maana unaweza kufanya mazuri 100 ila ukafanya jambo moja tu ambalo kidogo liko tofauti, watu wakalivumisha kuliko yale mazuri yote. Yaani lile moja bali kafunika mazuri yote uliyofanya. Kwa hiyo pia nimefanya hivi makusudi ili kumtia moyo huyu Mheshimiwa Rais kuona kwamba kumbe yale anayoyafanya kuna Watanzania wanaoyaona, wanaoyafurahia na wanaomuunga mkono bila kujali wale ambao wanayapinga. Kwa hiyo nadhani nimetimiza jukumu langu kama msanii tu kuona kwamba namtia moyo kwa niaba ya jamii ambayo imenizunguka.
But apart from that, Afande Sele ni moja ya watu ambao kitambo fulani walikuwa hawana imani sana kwenye upande wa wasanii wa kike kibongobongo, which the outcome kwa sasa hivi ipo tofauti kidogo. We see more female artists wakizidi kuingia kwenye muziki wa Bongo Flava na kuzidi kufanya vizuri. Unaweza kulizungumzia vipi hili kulingana na ulichokuwa ukikiamini kipindi cha nyuma kuhusu wasanii wa kike kwenye muziki wa Bongo Flava, and why uliamini vile? Uliona nini kwenye industry ya muziki Bongo?
Kipindi kile studio zilikuwa chache, media hizi TV, radio chache. Kwa hiyo mimi pia ni mzazi wa watoto wa kike. Kwa katika uchunguzi wangu kipindi cha nyuma niligundua kwamba ili msanii, sasa niliona pia kwa macho yangu, wa kike afanikiwe kwenye sanaa ya Bongo, ilimlazimu sometime kuwa hata ili atoke, kwa sababu kila mtu alikwenda kuomba msaada alikuwa anataka amtumie kingono ndo amsaidie. Tulikuwa na utamaduni wa namna hiyo. Kwa hiyo ile pale ilikuwa inawavunja moyo wasanii wazuri wengi wengi, lakini wenye staha wakawa hawawezi kwenda kutafuta namna ya kujitoa, kwa sababu anajua nikienda na kutumika. Kwa hiyo nikasema katika hali kama hii itachukua miaka mingi kupata wasanii wa kike wenye uwezo, kwa sababu watakaoweza kujitoa muhanga na kukubali kudhalilishwa hivyo ni wale ambao mara nyingi hawana vipaji.
And since it's Thursday na tumeamua ku throwback, vipi kuhusu relationship yako na Soggy Doggy kwa sasa iko vipi? Mmeshamalizana au nini haswa kinachoendelea?
Lazima niweke usia thabiti hapa kwenye TV yetu. Soggy toka enzi ya Mfalme Rhymes hatujawahi kugombana. Kwanza kabisa wanasema kwamba vinavyoweza kugombana vile ambavyo vinakaa karibu pamoja pamoja. Kwa si ajabu koleo likagongana na jembe kwa sababu yote yako store, au kikombe kikagongana na kijiko kwa sababu yote yako kabatini. Sasa mimi nilikuwa wa kwanza, Soggy wa mwisho kwenye Mfalme Rhymes. Sasa nagombana naye vipi mtu wa mwisho? Lakini kama haitoshi, aina yangu ya mziki na Soggy ni vitu viwili hatufanani kabisa, kama ambavyo hatufanani kuhusu vichwa vyetu, ndivyo tusivyofanana kuhusu akili zetu vile vile. Kwa hiyo lazima tuwe wa kweli kwamba Soggy sijawahi kuwa na ugomvi naye, isipokuwa tu niwe muwazi kwamba labda yeye Soggy binafsi huwa anaamini kuwa na matatizo na Afande Sele, sababu mpaka leo anaota Ufalme wa Rhymes 2004 kinatunda leo anazeeka, lakini yeye bado anauota tu. Kwa hiyo anaamini mimi bado ni bingwa, na maana anikubali kupita kiasi, yani anikubali mpaka ananiogopa, mpaka anaona sana hamna jinsi zaidi ya kumsema vibaya. Kwa vile Soggy, kwa mfano hii juzi katoka Dodoma akanipigia simu, yuko na Seba Maganga brother, bwana Afande vipi fresh, uko Morogoro? Niko Moro. Uko wapi? Kama niko kwangu Peponi kempu. Akaniambia basi nakuja Peponi bwana kuweka stress free kidogo. Nikamwambia ina noma, njoo, lakini mimi nakwenda kuzika, mimi mtu wa jamii. Kwa alipofika Morogoro akanipigia simu anakuja Peponi, nikamwambia fresh, niwaandalie chakula gani, niwachinjie nini? Akaniambia wewe bwana, sisi tutakuja kupanga wenyewe tukifika hapo. Kweli mdogo wangu, mimi nikaondoka nyumbani nikaenda kuzika. Kufika mida imefika, Soggy kaja pale Morogoro, nikamuunganisha na mdogo wangu mwingine anaitwa Busanda, akampeleka mpaka Peponi, akapiga picha nyingi kule mtoni, akashinda kule Peponi, akala, akajiachia, akanywa mitungi kama yote. Kutoka hapo akaniaga, akafurahi sana, akaondoka kaja Dar. Sasa kufika Dar, nimekaa siku ya kwanza, ya pili, mimi nimekuja Dar es Salaam, meneja wangu Mwenga Gablama alikuwa ananyoa saluni. Kuingia saluni akanipigia simu, bwana njoo hapa saluni mimi naponyoa. Nikamwambia kuna nini? Njoo sikize redio fulani. Kuna nini? Soggy anakuchana vibaya sana. Nikamwambia bwana Mwenga acha hizo bwana.
Kwa sababu mimi nikija hapo nitapanic kwa vile Soggy juzi nilikuwa naye Moro, nimemfanyia fair zote, ni mwanangu sana. Sasa ananichana kwa kosa gani? Akaniambia bwana Mfalme wa Rhyme 2004 anasema ulibebwa. Nikasema sasa wewe huwezi kuona kama hoja yako kipa kaacha goli. Kipa katoka golini maana yake sasa anafungisha. Kwa sababu mambo ya 2004 unayasema leo kimpango upi? Umeona bwana? Mimi nikampotezea, sikufuatilia kumsikiliza wala sikufuatilia kumjibu. Kwa hiyo akaishia pale. Wala sikuwahi kumpigia simu. Cha ajabu mimi nikaenda kufanya interview kwenye sehemu nyingine, nashangaa yeye kumbe toka mwanzo anafuatilia, na kama haitoshi akaanza kutuma nani message za matusi, za kunikashifu, mambo kibao. Yeye Soggy mpaka leo anaamini mimi bado Afande Sele yule ambaye machafu chafu, kumbe mwenzake sasa hivi ndo vile, unajua yani. Kwa matokeo akajikuta akajisema mwenyewe. Kwa mimi binafsi niwe mwazi kwamba sina chuki na Soggy, ni mtu ambaye namheshimu kutokana na aina ya muziki wake. Ila tu ni kwamba nataka nimwambie kwamba hata aishi mpaka si atembee juu ya mabati ya Kariakoo nzima amalize, hatafanana na mimi kwa namna yoyote, kwa engo yoyote yani. Mimi nabaki kuwa Sele, yeye anabaki kuwa Soggy Doggy yani. Umeona bwana? Ndio maana narudia kusema kwamba ukubwa wa kichwa sio wingi wa akili. Lazima Soggy ajifikirie hivyo yani, akibini atue tofali lake kichwani aweke chini, afikirie kama sisi ambao vibichwa vidogo.
Refresh.
Na kwa maoni zaidi unaweza ukatucheki kupitia email yetu ya refresh@wasafi.tv or kupitia namba zetu 0745222555. And that's it for today on Refresh.
Refresh.
Thank you so much for your time. My name is Leah. Tukutane tena kesho muda kama wa leo 12:30 on Wasafi TV.